Nawapa pole, lakini pia tutaunda kamati kesho ije ifanye uchunguzi, tuone uharibifu ulikuwa kubwa kiasi gani, then baada ya hapo serikali tutaona tunafanyaje, lakini kwa kweli nawapa pole sana.
Sisi tangu tufike hapa, kwanza tuliangalia, tuliassess tukio, tukaanza kuzima moto. Moto huu of course umeleta madhara makubwa, lakini cha msingi ambacho sisi tuliona tu contain kwanza moto ili usiweze kuleta madhara kwenye majengo ya hospitali na majengo ya TTCL, kwa sababu hapa kuna tenki kubwa la mafuta ambalo linatumika. Kwa hiyo tenki hilo lingewaka ingeleta madhara makubwa pia. Kwa hiyo tulichokifanya, tumecontain moto usiweze kuendelea upande wa pili, lakini pia upande mwingine wa kule tuliweza kuvunja, kugawanyisha, yani usiendelee upande wa pili, vibanda vilivyokuwa vinawaka viwake vya humu katikati, lakini usilete madhara mengine kwa upande mwingine.
Mali zenyewe zimechukuliwa na wahalifu waizi, japokuwa jeshi la polisi limetusaidia sana, yaani wametusaidia sana, hasa ukizingatia nini hawa zimamoto. Zimamoto wametusaidia sana, wamejitahidi kadri ya uwezo wao, wamemwaga maji, wamepata maji, wamemwaga maji, lakini moto ulikuwa mkubwa, wameshindwa. Kingine, jeshi la polisi la upande wa kulinda raia na mali zao pia wametusaidia sana, kwa sababu tumekuta mali zingine zimekamatwa huko pembeni na polisi. Kwa kiujumla jeshi la polisi wametusaidia sana, ila tulikuwa tunaiomba serikali itusaidie kitu kimoja, maana tumepoteza mali nyingi sana. Ukizingatia mimi nilikuwa na store ipo hapo hivi, store yote imeungua, mizigo yote ndani. Tulikuwa tunaomba serikali tusaidie kitu kimoja, itupe nafasi tuangalie kama uwezekano wa kujenga mabanda upya ili tuweze kurejea kwa wakati. Ni hayo tu ndugu mwandishi. Thamani ya haraka haraka kwa kweli siwezi kuijua, lakini kuanzia milioni kama 15 hivi kwenda mbele. Yote imeungua, imeteketea yote. Yaani tuliokoa ni hilo banda la mbele hapo ndo mzigo ulikuwepo hapo, tumeutoa ndo huko store sasa hivi tumehamishia store ya bwana mdogo hapo.
Jeshi la polisi na zimamoto limesaidia, japo walichelewa na boza ni tatizo. Changamoto iliyopo, hatuna zimamoto yenye kubwa wa kujaza maji mengi, hatuna boza kubwa. Boza lililopo ni dogo, linachukua maji kidogo, likizima kidogo, likiondoka huku moto unachanganya. Ingekuwa lile kubwa la moja kwa moja wangeukandamiza, ungeweza kuishia njiani. Kwa hiyo changamoto tulionao mkoa wa Singida, hatuna boza la zimamoto. Wawe na subira tu, kwa sababu kila jambo lina wakati. Tuwe na subira, tufuate maelekezo ya viongozi. Tutakapofikia hapo, tutaendelea na biashara zetu.
Mimi nilikuwa nimetoka eneo hili mida ya saa 2 kasoro, nikawa nimefika nyumbani. Nilipofika nyumbani nikapata simu kwamba banda linawaka moto. Niliambiwa banda moja. Nikaambiwa fanya haraka njoo. Kwa hiyo nikachukua bodaboda nikawa nimerudi. Kuja nikakuta moto umeshafika maeneo ya hapo hivi. Nikajaribu kuvunja mibanda, nikatoa baadhi ya vitu, lakini vitu vingi vikawa vimeibiwa. Sasa wakati tunakazana huku kuzima moto ikawa imeshindikana, tukabidi tuanze kuokoa vitu vyetu baadhi, ingawa vingi viliibiwa. Ila nilikuwa naomba tu serikali ituangalie kwa jicho lingine, maana hapa ndo tunapopatia riziki. Wengine sisi ndo baba, ndo mama, hatuna mume, hatuna nini. Kwa hiyo nilikuwa naomba turuhusiwe kurudi kwa wakati.